Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. So guys, last week kulikuwa na lot of things that zilikuwa zinafanyika pale hivyo kwenye mtandaoni. Kuna some of the things that hazikuwa sawa na pia kuna some of the things that pia zilikuwa sawa. Na mi kitu ya kwanza yenye nasemanga that fan akona right ya kucomment something that ana feel about the post, yeah? And that's why kuna kwanga na ile comment section kwenye kila video pale hivyo. Ndio at least kila mtu atakuja pale hivyo aweze kufunguka, aweze kutoa maoni yake about something that ina trend, because bila feedback ya fan hauta feel like ama hautajua something that unafanya kama ni poa ama ni mzuri, na pia hautajua something that unafanya the way mafans wameweza kuireceive, yeah? That's the reason why kuna kuanga na ile comment section. Na saa zingine pia sio kila mtu mwenye anakuja pale hivyo pengine anachachisha because anapenda kenye inafanyika ama haipendi. Kila mtu anakuanga na maoni yake kulingana venye like feelings zake, yeah? So hiyo pia tunafaa kujua. So last week kulikuwa na lot of things that zilikuwa zikienda viral pale hivyo kwenye mtandaoni, but kwa hizo zote, hizo madrama zote, kuna something that Dem wa Facebook aliweza kufanya, something that iliweza kuniguza na iliweza kunifurahisha sana, because tunasemanga that mtoto anakuanga baraka kwa mzazi, na kusema kweli toka Dem wa Facebook njia zake ziweze kufunguka, there's a lot of things that amekuwa akifanyia wazazi wake. Na apart from wazazi pia there's a lot of people wenye pia Baby amekuwa akiwashikilia mikono chini ya maji, which is good by the way, because the hand yenye ina give huwa ina receive a lot of things. Yeah, once una bless mtu fulani, haufai pia after umebless mtu unangojea ati oh atasema aje ama atasema asanti, no. Once usha bless mtu, ngojea baraka zako zitaflow. Na kusema kweli nimekuwa nikiona the way Dem wa Facebook maisha yake imekuwa ikichange. Na the secret watu wamekuwa wakijiuliza sana, the secret ni gani? Yeah, because huyu msichana life yake imekuwa ikichange kila siku. The first thing yenye imefanya Dem wa Facebook kila time maisha yake ina change na vitu zake zinazidi kuwa best. The first thing, wazazi. Na before niingie into details, I just want to take some few seconds ili niweze ku appreciate, because you guys mmekuwa really amazing. I hope guys wiki yenu inawapeleka poa. Tumeanza Monday na mnajua Monday inakuanga siku ya ndio umeingia kazi, mambo ni tough tough pale hivyo. Ya, unapata the job, unaingia job, boss yako hapo hivyo. Unapata pia umetoka, kama wewe ni mtu wa sherehe umetoka weekend, kama umechangamka nini nini vitu kama hizo. Yeah. So I hope mko fiti. The week inawapeleka poa, and also tuko new month pia. I hope the new month inawapeleka fine na maisha pia iko best. Na kama hayuko sawa basi na kuombea uwe sawa haraka ili mambo zingine ziweze kuendelea. So kumekuwa na a lot of things kwenye mtandaoni that zimekuwa zikienda viral. Na nikirudi kwa story ya Baby, unajua a lot of people wamekuwa wakijiuliza that huyu msichana manze, kila time unaona new blessings, kila time unaona new growth. The first thing that naweza kusema ni Baby after tu njia zake ziliweza kufunguka, mliona the thing that aliweza kufanya. Aliweza kurudi home shags, akaweza kushikilia watoto wao wadogo mikono, akaweza kuanza kuwalipia school fees, something that pengine ilikuwa inapea wazazi challenge kidogo, because sio kila background huwa wanakuanga na do ya kutosha. Ya unapata pengine wewe ndio tegemeo kwenye family. Ya so unapata time yenye Mungu ashafungua njia alafu ukose kuwasaidia inakuwa ngori sana. Unapata like ile hope yenye walikuwa nayo kwako inaanza kuishaisha. But tumekuwa tukiona something that Baby amekuwa akifanya since njia zake ziweze kufunguka. Amekuwa akisimama na wazazi wake, amekuwa akisimama na watoto wao, na amekuwa akido a lot of things kwenye familia yao. Apart from nyumba, there's a lot of things that Baby ameweza kufanya chini ya maji.
Kuna some of the things huwa ashare kwenye mtandaoni because pia sio kila kitu unafaa ushare kwenye mtandaoni. Kuna some of the sana sana kwa investments zako, sio poa kwa my advice by the way. Vitu zenye una invest, like any investment that unaweka pale hivyo nje yako, hufai kuanika kwenye mtandaoni because once ushaanika kila kitu yenye unafanya kwenye mtandaoni, kale ka feeling, yeah? Kale ka feeling yenye watu wanakuwaga nayo kujua some other things about you huwa inaisha because washakujua A to Z. Washajua wewe ni content creator ama wewe ni nani nani, unafanyanga this, unafanyanga that. Hizi ndio investment zako, like washakujua. So hata ukileta nini, hakunaga venye, like hawakuwagi excited because ushawaanikia kila kitu kwenye mtandaoni, yeah? So inakuanga best kuhide other things kwenye private, kwenye public by the way. Inakuanga best sana kuweka other things private, yeah? So something that iliweza kunibamba sana last week ni venye bibi aliweza kusurprise babake. Like saa zingine inakuanga poa sana kama place yenye unafanya job umepata ka chance na unajua mzazi wako ako flexible, anaweza fanya because pia sio kila mzazi utamwambia dad ama mom kuja tufanye content akubali. Our African parents ni wanoma, sio wote wanakubalingi. But kenye pia nimeweza kupenda about Dem wa Facebook's dad ni mtu mwenye ako flexible and also anapenda kitu yenye mtoto wake anafanya, because aingekuwa anapenda angekuwa anakuwa featured kwenye some of the videos za Dem wa Facebook, yeah? Hiyo inamaanisha that like inaonyesha that mzazi amependa kenye unafanya, na that's why unaona like inapea pia Dem wa Facebook ile roho ya kuzidi kupush because anajua kama mzazi ashapenda kenye nafanya, hata kama kuna hizi machangamoto za mtandaoni, mbona niogope ama mbona niachane na kenye napenda. Na nilipenda the way aliweza kuita budake after kuona kuna ka chance ya kazi pale hivyo, after aliweza kupewa kazi fulani na kampuni fulani pale hivyo ya safety, na akaweza kuleta babake pale hivyo na akaweza kupiga content vizuri na wakaweza kupewa kazi. So saizi ni kupiga kazi yeye plus dado wake. Na ni something that iliweza kunibamba sana na niliweza kulearn something from there. Saa zingine hizi contents huwa hazikuangi tu za kuwatch. Saa zingine tuna learn through those contents because there's a lot of messages zenye huwa tuna receive kupitia hizo ma content. Yeah? So hapo ni big up sana, big up sana kwa Dem wa Facebook kwa something that ameweza kufanya kwa babake, na hivyo ndio baraka huwa zinazidi kugrow na zinasonga kila time. Yeah? So mambo ni maovu na nitakuwa nawapea new updates about new things. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.